Bondia Twaha Kassim Rubaha aka Twaha Kiduku hii leo ameonyesha uzalendo, niweze kusema hivyo, kwa kuweka posti ambayo inaonyesha pambano la bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado, pambano ambalo litafanyika kule Liverpool, Uingereza, kati ya bondia huyu Mtanzania Hassan Mwakinyo na Liam Smith Septemba 3 mwaka huu 2022. Twaha Kiduku ameweka posti hiyo ya kuonesha tangazo la pambano hilo ambalo litaonyeshwa pia live na kituo cha Azam Sports. Ameweka katika ukurasa wake wa Instagram akipromoti pambano hilo. Kumbuka haki za matangazo ya pambano hili zilikuwa ni za Sky Sports, ambao wao walitoa taarifa mapema tu kwamba watalionyesha pambano hili ambalo ni main card la raundi 12 kwa Mtanzania Hassan Mwakinyo na Liam Smith. Sasa Azam TV pia nao watalionyesha pambano hili kupitia Azam Sports 1 HD. Na Twaha Kiduku, kumbuka pia ni balozi wa Azam TV na kampuni mzima tuseme ya Bakhresa, na yeye kama ilivyo ada ameonyesha uzalendo kwa kuliposti tangazo hili, lakini pia ni kama jukumu lake la kikazi kuweza kuweka taarifa mbalimbali zinazohusiana na Azam TV na kampuni ya Bakhresa Group. Na kama ilivyo kawaida, Twaha Kiduku amekuwa akiweka matangazo mbalimbali ya kampuni hiyo ya Bakhresa, na hii leo ametimiza wajibu wake mwingine kwa kuweka tangazo hili la bondia mwenzake Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, ambaye atapigana Septemba 3 mwaka huu katika jiji la Liverpool. Kupitia katika Instagram, Twaha Kiduku ameweka posti hiyo ambayo inasema kwamba Septemba 3 2022 historia inaenda kuandikwa katika jiji la Liverpool pale bondia Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni kuzichapa na bondia Liam Smith. Kama kawaida, Azam Sports 1 HD itakuletea mubashara pambano hili la masumbwi, akimtagi Hassan Mwakinyo, hashtag Liam Smith, hashtag Azam Sport, hashtag Vitasa. Katika posti hiyo ambayo ameiweka bondia Twaha Kiduku mzee wa shosho. Kupitia katika ukurasa huo wa Instagram wa Twaha Kiduku, watu mbalimbali wametoa maoni yao pia kuhusiana na hiko ambacho amekifanya bondia Twaha Kiduku. Na huyu anaitwa Mr Sound Morogoro, yeye anasema Lil Love, akiandika hivyo. Wengine waliotoa maoni yao ni pamoja na Toti, yeye akisema kwamba huo ndio upendo wa kweli katika ngumi, sio vita. Benere K kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Twaha Kiduku akisema kwamba hizo ni shobo, Mwaki champion wetu, akimwandikia hivyo Twaha Kiduku, na watu mbalimbali wakimjibu jamaa akisema kwamba akili za mashabiki zipo katika chuki, lakini wenyewe ni pisi, akimwandikia hivyo ama akimjibu hivyo anaitwa Dr. Ima. Wengine anasema kwamba hakuna pisi hapo, ni business, lazima itangazwe, cause ni ambassador wa Azam TV huyo Kiduku, ila asingeweza kumposti hata kidogo, akatae Bakhresa amzingue, hana jinsi, champion haipukiki, akimwandikia huyo anaitwa Jeorez Mbawala, akimwandikia hivyo kwamba iwe isiwe ilikuwa ni lazima Twaha Kiduku aweze kumposti Hassan Mwakinyo kwa kuoneshwa pambano lake na Azam TV, kwa kuwa yeye ni balozi wa Azam, akimwandikia hivyo Jules Mbawala. Sawa, na watu mbalimbali wakija katika posti hiyo ya Twaha Kiduku akisema kwamba kaka, hiyo ni kawaida kazi, kwa hiyo ilimlazimu afanye hivyo cause ana mkataba na Azam Group, mbona haufanani na hicho ulichokiandika? Huyu wakimjibu yule jamaa aliyesema kwamba hizo ni shobo, Mwakinyo champion wetu, akimwandikia hivyo. Sawa, hongera Twaha Kiduku, anaitwa Kidebwe Matelefoni, akimwandikia hivyo Twaha Kiduku pita katika ukurasa wake huo wa Instagram. Safi sana Twaha Kiduku, umefanya uzalendo mkubwa mno, inatakiwa hivi, akimwandikia anaitwa Yazuf Ras. Wengine pia wakiandika hapo, atafurahi huyo mtoto wa Kitanga, ila ukitaka kumkera muombe pambano, atakusuta mpaka uombe po, ameandika Juma Ibra huyo akimwandikia Twaha Kiduku. Kobe Star yeye anasema kwamba huo ndio upendo tunaotaka, akimwandikia hivyo. Mwingine anasema kwamba hapa Azam inalazimisha watu wawe ndugu tu, anaitwa HD Katsanga huyo akiandika hivyo. Big time bro Twaha Kiduku, ameitwa Patrick Lawrence Haas akiandika upendo mkubwa sio bongo flava, hii huku ni kupanda mtumbwi wa vibwengo. Sawa, akiandika hivyo. Katika mziki Diamond hajawahi kumposti Kiba.
Akiandika hivyo akifananisha na masuala ya muziki. Anaitwa Ramadhani Saidi Shosho Haji 255 akiandikia hivyo. Wengine katika ukurasa wa Instagram wa Twaha Kiduku anasema kwamba we call it love bro, this Tanzania. Anaitwa nani huyu? Shabed akimwandikia hivyo Twaha Kiduku. Nilikiangalia komenti za kaka Twaha Kiduku utadhani hawajui kama wewe ni balozi wa Azam, akimaanisha kwamba watu wanaokomenti hapa hawajui kama Twaha Kiduku ni balozi wa Azam, ndio maana ameweka tangazo hilo. Shosho, huo ndio wanamichezo sasa. Anaitwa nani? Zeng Fadhiri ameandikia hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Twaha Kiduku. Mwingine anasema kwamba na lile la Anthony Joshua na Usyk tunaomba tafadhali. Anaitwa nani? Anaitwa Erasto akiandika hivyo. Huo ndio uzalendo, big up Twaha Kiduku. Shosho ameitwa nani? Anaitwa Alex Dix akiandika hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Twaha Kiduku. Shosho, huna kisununu wala kisokolokwinyo, bondia namba 1 Tanzania ni wewe kaka, ila huyu mtoto wa Kitanga anaonekana ana kisununu sana, akimtagi Hassan Mwakinyo. Anaitwa Dr. Manukato OG akiweka na vialama vya kucheka huyu. Mwingine anasema kwamba anakuelewa Twaha Kiduku, wewe upo tofauti sana na mabondia wengine. Anaitwa Junior Araba akiandika hivyo. Hii ndio raha ya kuwa Mtanzania mwenye kujitambua. Hongera kwa sapoti yako kwa Mtanzania mwenzako, huu ni ushindi tosha. Akimwandikia hivyo anaitwa Abdul Decoration Kigogo 88 akasema hauna baya mwanangu Twaha Kiduku. Mwingine anasema kwamba hivi mbona una mbrandi huyu, akiweka na maneno makali kidogo. Anaitwa Daudi Abdalla huyu. Santana iPhone anasema kwamba kibabe sana kweli, wewe ni mzalendo hasa, umeweka yote pembeni, Utanzania kwanza, akimwandikia hivyo. Na watu mbalimbali hapa wakija katika posti hiyo ya Twaha Kiduku wakitoa maoni yao kutokana na kile ambacho Twaha Kiduku amekifanya kwa kuweka posti ya tangazo la bondia Hassan Mwakinyo katika pambano lake ambalo litafanyika Septemba 3 mwaka huu dhidi ya bondia Liam Smith, pambano ambalo litafanyika kule nchini Uingereza. Kumbuka bondia Liam Smith ni bondia mkubwa kabisa huko Uingereza, ni bondia namba 1 kati ya mabondia 136 kwa dunia, ni bondia namba 6 kati ya mabondia 1940. Lakini pia ameshapigana jumla mapambano 35, kati ya mapambano hayo 31 ameshinda, huku 18 akishinda kwa KO. Matatu amepoteza na pambano moja akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja, lakini pia ana umri wa miaka 34. Kwa upande wa bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, yeye ni bondia mwenye nyota 3.5. Ni bondia namba 1 nchini Tanzania kati ya mabondia 38 kwa dunia, ni bondia nambari 39 kati ya mabondia 1944. Ana umri wa miaka 27 kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec, lakini pia ameshapigana jumla ya mapambano 22. Kati ya hayo 20 ameshinda huku 14 akishinda kwa KO, akipoteza mapambano mawili na pambano moja akipoteza kwa KO. Wanakwenda kupambana katika pambano hilo la raundi 12 katika uzito wa Super Welter, na kumbuka mabondia wote ni mabondia wa kutumainiwa katika nchi zao. Nini mtazamo wako sasa juu ya pambano hili litakopigwa katika jiji la Liverpool huko Uingereza? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini kujua mtazamo wako kuelekea katika pambano hili. Lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Na sasa pia nikukumbushe tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz.